Habari za jioni. Habari za jioni. Nakuona uko vizuri zaidi. Naamini uso wako utafanana na nafsi yako na moyo wako. Maana hasa mwanamke ukishapendwa unajipenda. Ukikubaliwa unajikubali. Love you, Deborah Kaisi. Ni mke wa mume mmoja anaitwa Apostle Paul Kaisi, na niko na watoto watatu girls. Yeah, niko kwenye ndoa miaka 18.
Asante Mama Deborah. Makofi kwa Mama Deborah jamani. Mama Terry, karibu.
Wanasema inahitajika wanaume 100 kutengeneza camp. Kwa lugha ya umwemwe, it takes 100 women, 100 men to make a camp.
Yeah.
It takes a woman to make a home. Mwanamke mmoja tu anajenga familia, wanaume 100 wanajenga kambi. Hapa duniani jinsi ni mbili tu, ama ni me ama ni ke, na sisi ndio tunaowazaa. Wanawake tujiamini, tuko juu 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 sana. Naitwa Mama Terry.
Makofi kwa Mama Terry. Anti yangu Aunt Sadaka, karibu.
Asante sana. Habari zenu. It really doesn't matter watu wanakuangaliaje.
Yeah.
It doesn't matter. Kinachojalisha ni wewe unajiangalia na unajiweka wapi. Thamani yako begins inside you. The rest tunasema ni wapambe tu. Cha muhimu it's how you look at yourself. Naitwa Sadaka Gandi, mimi ni counseling psychologist.
Makofi kwa Aunt Sadaka. Babysky.
Habari za jioni. Mimi nipo hapa nawakilisha kizazi chetu, kizazi kipya, kizazi cha kisasa.
Yes.
Lakini kwa sasa hivi kizazi chetu kinachukuliwa kama kizazi ambacho kina watu mapepe, watu ambao hawajielewi, watu ambao hawathamini nini maana halisi ya mwanamke, hawajithamini nini, hawathamini nini maana halisi ya ndoa wakiingia katika ndoa. Lakini sio wote. Mimi ninaweza nikasema tuwatoe katika hiyo mentality kwamba sio wote. Naitwa Babysky, na kizazi hiki kipya sio wote ambao hawajitambui. Wapo ambao wanajitambua, na wale ambao hawajitambui tutafanya kadiri tuwezavyo tukishirikiana na mama zetu hapa, ili at least waweze kupata kitu fulani na kuweza kusaidia katika maisha yao. Asanteni sana.
Makofi kwa Babysky. Ninazo barua mbili tatu nitazisoma, na nikizisoma nitakuwa ninapeleka mic kwa mama mmoja baada ya mwingine. Barua hizi zina represent wanawake walioko katika chumba hiki. Barua ya kwanza inasema, dear mama, inaitwa X. Nimeolewa, nina mume wangu, tuko pamoja kwa muda wa miaka 10, lakini kila siku huyu mwanaume simuelewi, vitu anavyonifanyia sivielewi. Jana nimesoma message nikatambua kwamba mume wangu ana mahusiano na dada yangu wa damu. Sielewi ni nini cha kufanya, sielewi nimkatae dada yangu wa damu au niachane na mume wangu. Sielewi ni nini cha kufanya. Kabla sijaanza, Mama Deborah Kaisi, naomba unisaidie. Naomba ujibu barua hii tafadhali.
Habari tena. Inawezekana kuna vitu ambavyo vinaweza vikawa vinachangia hadi mume kutoka na dada au mdogo wa mke wake, ama wakati mwingine hata mke anaweza katoka na shemeji yake. Vitu hivyo vipo, kesi hizo zipo na tunazisikia na tunakutana nazo. Lakini huyu ambaye anasema kwamba mume wangu ametoka na Amefanya uzinifu na dada yangu wa damu, nifanyeje? Ni jambo linaloonekana na kusikika katika masikio kama gumu sana, lakini undugu huwezi kuuondoa.
Yeah.
Undugu hata iweje, hauwezi ukabadilisha damu, hauwezi ukatofautisha ziwa alilonyonya ukasema tangu leo litaonekana mimi sijanyonya, kwa sababu mmelala tumbo moja, mmenyonya ziwa moja, na mmekuwa katika mikono ya mtu mmoja. Kwa hiyo huwezi ukasema kwamba kuanzia leo wewe sio ndugu yangu. Hata ukitamka kwa kinywa, tutakwenda kukutana mbinguni. Mbinguni hawakutanagi watu waliofanyiana mabaya huku. Jana tutakufa, ni kifo ndio tutaonana. Hakuna wanaoonana wakiwa wamekufa. Mmoja akiwa amekufa, mmoja yuko hai, hawana mawasiliano. Hata ukiapa kwa kiapo chochote, huwa hakuna kinachoondoka. Nini nataka kusema? Kwanza, kuna uwezekano wa hawa watu kukaa pamoja na kuombana msamaha. Kwa sababu nataka nikwambie Lillian, hata ni wa damu awe wa maji awe wa uji, lazima muombane msamaha.
Ngumu. Ngumu sana. Dada yangu wa damu analalaje na mume wangu? Ala.
Kwa sababu msamaha ni kitu ambacho haijalishi kosa limekaaje, lazima msamaha utoke.
Aha.
Haijalishi tatizo limekaaje, lazima msamaha utoke. Kwa sababu usipomsamehe, wanawake wengi wanatembea na maumivu, wanatembea miguu, mifupa inawauma, migongo inauma, hata wakiingia kwenye chumba cha ndani, kwenye kitanda 6 kwa 6, mambo hayaendi, kiuno hakizunguki, mambo yamejaza kwenye moyo. Nini? Hajasamehe. Unaposamehe unaulilizi mwili wako, fahamu yako na mambo yako yanaweza kaenda sawa. Kusamehe ni kwa faida yako na sio kwa faida ya yule unayemsamehe. Kwa hiyo Lillian, liume kwa jinsi gani linavyoweza kuuma, lazima usamehe.
Okay.
Yaani mwanamke uliyepo hapa, kusamehe haijalishi umeumia kiasi gani. Unakuta watu wengine, kuna wadada wako hapa hawajaolewa Lillian.
Yes.
Unakuta kakitu kamemuingia mchumba wake mkine alikuwa anapendana sana. Lakini ujue siku hizi kuna mitego, wasichana wengine wanaweka mitego. Unajua kabisa huyu ni mchumba wangu, tunatarajia kufunga ndoa. Umemkuta kazini na rafiki yako. Yamkini yule rafiki ametegewa tu na majini ya mapepo. We unaamua kumwacha. Mwenzako anasema ukiacha nakaribisha. Kuna watu wameumia hapo, wameachana na waume zao kabisa, ambao walikuwa wanatarajia kuoana nao kwa sababu ya vitu vya kutokusamehe. Mimi siwezi kumsamehe kabisa, siwezi kumrudisha, siwezi. Huwezi nini? Usiposamehe ni sawa na watu ambao wanatembea, huyu kakanyaga kanda mbili au kiatu cha mwenzie, inamaanisha yeye kastopu na mimi nimestopu, huyu haendi na mimi siendi. Kwa hiyo kuto kusamehe ni kumzuia. Hebu Lillian njoo hapa, hebu geuka. Haya, nenda. Nani, hebu niulize nina tatizo gani? Niulize nina shida gani?
Huwezi kwenda.
Usema una shida gani Deborah?
Una shida gani baby?
Na wewe una shida gani?
Mimi siwezi.
Huyo hawezi kwenda na mimi siwezi kwenda. Ndio kuto kusamehe kulivyo. Kwa hiyo mwanamke, sikiliza, haijalishi ndugu yako mumeo amelala na ndugu yako, kwanza samehe, hatua ya kwanza. Hatua ya pili, baada ya kusamehe, hatua ya pili, pima kifua chako, kinaweza kuendelea naye?
Aha, hiyo ngumu.
Kama kifua chako kinaweza kuendelea naye, mbebe anabebeka. Maana wanaume wengi, kwanza kabisa mission Mungu aliyowapa wanaume ya kwanza kabisa ni kukaa na wanyama. Wanaume, yani mwanaume alipoumbwa alipewa assignment ya kukaa na mnyama. Kampani yake ilikuwa wanyama. Sawa? Kwa hiyo alipotokea Eva ilikuwa kama ni surprise kwake. Lakini ile hali ya yeye kukaa na wanyama, kampani ya wanyama tayari iko kwake. Kwa hiyo wewe usimuone kwamba mbona wa kwangu, lakini kila mnyama anafugika. Jamani, tunaona simba wanafugika, tembo wanafugika, sasa chui wanafugika. Kwa hiyo usije ukasema oh, mimi wa kwangu afugiki ni fisi. Wewe huyo fisi anafugika, huyo chui anafugika. Wewe ukishinda kumfuga, bora atamfuga. Kwa hiyo wewe kubali kufuga mnyama wako. Huyo mwanaume ni wa kwako, ni size yako, Mungu amekupa. Kama ana vitu vinavyokwenda sivyo ndivyo, wewe sema mimi ni mwanamke nina kifua, naweza nikamtuliza hapa. Na naweza nikamtengeneza.
Kinachofaa. Sijui umeelewa? Yaani mwanamke umepewa madini adimu, umepewa uwezo, umepewa ulivyoumbwa, umeumbwa na kifua cha kuweza kubeba mambo. Tatizo tunaingiza vitu, tunaingiza kwenye, yani tunaingiza mahusiano kama fashion fulani, kama kamtandao fulani hivi. No, ndoa sio fashion. Ndoa sio, hailindwi kwenye mitandao. Wanawake ambao unaifanya ndoa yako ikae kwenye mtandao, hapana, ondoa mitandaoni ndoa yako. Mimi mume wangu wanatuma message kabisa. Mimi mume wangu huwa hanipi vizuri. Hakupi vizuri, kuna wewe mbona hujielewi? Mwanamke kuwa na kinywa chenye adabu. Tunza ndoa yako katika maisha Mungu aliyotaka na sio mitandaoni. Unaweza kulibeba? Kama unaweza kulibeba, mwambie mume wangu mimi nimekusamehe, alafu ndio ninakuachilia penzi lingine la nguvu sana. Mimi na wewe tunakwenda. Alafu dada ataaibika. Yaani wewe ukithubutu kufanya hivyo, dada yako utamfedhehesha, utamwaibisha. Dada alitegemea wewe utafanyaje? Yaani utaachika, utachanganyikiwa, utamwacha huyo mwanaume, lakini dada anakuja kushtukia ndio kwanza kuna kucha.
Hey.
Yes.
Mama Kaisi, asante, asante sana. Mpigieni makofi Mama Kaisi.
Lile.
Mama yangu Mama Terry, niongeleshe kuhusiana na jambo la mdogo wangu. Bado linanisumbua. Kusamehe nimesamehe kama Mama Kaisi alivyosema, lakini ndani ya moyo wangu huyu mdogo ninamfanyaje? Namrudisha kijijini? Ninampiga, ninachuniana naye? What exactly am I supposed to do with this little sister of mine? Mama Terry.
Tuna uzoefu wa kuolewa na wanaume ambao wametuzidi umri. Ni wachache wanaolewa na wanaume ambao aidha ni umri mmoja ama mwanamke unakuwa umezidi. Sasa kama ni mdogo, ina maana wewe umemzidi umri, na wewe mume wako kwa kuzidi umri. Kwa hiyo mume kamzidi sana ule binti umri. Jiulize kwanza. Mimi naamini kabisa yule binti hakuwa na maarifa. Siamini kwamba ana maarifa ya kumzidi ule bwana. Yule bwana ndio wewe una ahadi naye. Bwana yule, yani wewe ndio wake. Inakuwaje anaenda kwa binti? Kabla si, of course inauma sana.
Yeah.
Lakini kabla sijamrarua na kumparura mdogo wangu, nitamkaba yule mwanamume.
Of course. Ndio.
Nitamkaba kwanza mwanamume.
Lazima kieleweke kwanza.
Tuna tabia tuliozoeshwa wanawake wengi ya kutokukubali makosa ya waume zetu. Tunajitahidi sana kuyaficha ficha. Jamani, koleo tuite koleo. Huyu binti kambaka huyu baba? Hakumbaka. Zipu yake iko wazi. Leo ni kwa mdogo wako ndani ya nyumba. Alianzia wapi mpaka aja kaishia ndani ya nyumba? Kesho inaweza ikawa ni binti yake, kwa sababu hana adabu, hana adabu, hana haya wala hajui vibaya. Ndiyo mwanadamu ameumbwa akaambiwa, wewe nenda duniani ukawe master wa maumbile yote. Kama ukuweza kuwa master kwa mwili wako, utakuwa master kwa nani? Kila mmoja ana hisia, kila mmoja ana mihemko, lakini haina maana kwa sababu tuna mihemko basi ihemke tu hovyo hovyo. Kila jambo na wakati wake, na kila jambo na maadili yake. Sasa huyu bwana hana adabu, ni mshenzi, kwa sababu kabla hajamfuata mdogo wako angejua kwamba mimi niko na dada yake. Hasa huwezi kujua alimrubuni vipi huyu binti. Kabla ya kumrarua mdogo wangu, nitamparura yeye kwanza. Tena naweza nisimsemeshe kabisa mdogo wangu, naweza nisimsemeshe kabisa, kwa sababu pengine ukianza kwa mdogo wako atakueleza mengi sana, na kuna vitisho vile vile. Kwa nini kwanza mdogo wako anakaa kwako? Kwa nini anakaa kwako? Pengine kuna fadhila fulani anazotegemea kwa dada mkubwa na shemeji. Pengine anasoma, ni school fees analipiwa, mahitaji yake anategemea pale. Sasa shemeji Akimkatalia shemeji, inaweza ikawa shemeji alishamuahidi vitu vingine hata vya ziada, na hata kumwambia ukinikatalia tuone kama dadako atakusomesha. Mimi nina uwezo wa kutilia fitna kwa dadako ukarudishwa kijijini. Sasa huwezi kufahamu hayo, lakini la busara hapo ni wewe na mume wako. Halafu kwa sababu yule ni ndugu yako wa damu, kama mama yenu yuko hai ama kama una dada wengine wakubwa ama una mashangazi, basi unaweza ukamchukua mmoja ikawa kama ndio kwa kipindi hicho kama msiri wako. Maanake si vizuri pia ukaipeleka kila mahali ikawa ni tangazo, utachekwa wewe.
Yeah.
Angalia yule unayemwamini utakayemwambia, bwana, mimi nimemchukua mdogo wangu kwa nia njema kabisa, lakini hiki ndicho kilichotokea. Lakini jambazi marura pale ni yule mumeo.
Inawezekana mdogo mdogo mtu alikuwa anajipitisha.
Jambazi marura pale ni wewe, yule mumeo. Hata kama yule mdogo wako amejipitisha kiasi gani. Jamani, hebu tuelezane. Unajua hakuna ambaye anacho kiko kwenye paja. Hakuna. Kila mmoja ni katikati ya miguu. Na Mungu kafanya makusudi kwa sababu kaficha. Sasa huyu mwanamume alifikiri pale pana nini? Ataikuta iko kwenye kalio moja. Iko pale pale. Kwa hiyo hata kama aliona, mathalani aliona, alikuwa hajawahi kuona ya kwako. Na kabla yako alikuwa hajaona, wengine wanachambua kabisa. Alikuwa hajaona. Kwa hiyo ni kitu gani pale kinachomfanya hawezi kustahimili? Na kama yule binti alikuwa anajipitisha pitisha, ilikuwa ni wajibu wa mume kumwambia kabisa, tena bila hata kukufahamisha wewe. Wewe unanikosea adabu, shika adabu. Shika adabu. Vinginevyo nitakuchapa kweli kweli humu ndani. Hatutaenea humu ndani. Wewe unaniweka majaribuni mimi. Mimi niko na dadako, sina haja na wewe. Unaleta ukiruka njia nyumbani kwangu. Lakini kwa yeye mpaka kukubali, na yeye naamini ndio mwanzilishi mpaka yakawa hayo, kweli ni jambazi marura.
Asante Mama Terry. Makofi kwa Mama Terry.
Lily,
Auntie Sadaka, yes.
Jambazi Malula.
kabla hatujaenda kwenye linalofuata, naomba niwaambie kitu kimoja ambacho it has been a biggest problem kwetu sisi, eh?
Yes. Yeah.
Ni dada yako, ni rafiki yako, ni mdogo wako, happen kutembea na mume wako. Huwa tunakaa tunaanza kujiuliza, what is my problem?
Yes.
Kwani mimi nimepungukiwa nini? Kwani alitoka akaenda kufuata nini? I just want to assure you one thing and one thing only. It's not your problem. Huna tatizo. Chill. Yeye mwenyewe ambaye hakujiheshimu vya kutosha akaamua kutoka. Sawa? Kwa sababu kama tungewauliza wavulana wangesema unajua hajui kupika, unajua nikija nyumbani namkuta amevaa dera. Umekuja nyumbani umenikuta nimevaa dera, niambie unataka ukija unikute niko na skimpy whatever. Sawa. Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho nataka kuacha on this scenario ya Lily, my girls, tatizo likitokea usibebe huo msalaba. It's not your problem. Mwache abebe mzigo wake, kwa sababu yeye ndiyo ameamua kudharau commitment mlionayo.
Lakini Auntie Sadaka akirudia tena na akirudia tena na akirudia tena.
Lily,
Do I keep on forgiving and being with him, jamani?
the problem ni kwamba tunabeba hilo tatizo kulifanya la kwetu. Tunalia sisi sana.
Auntie Sadaka, naomba niseme kitu
Yeah.
Yeah.
kuhusiana na hilo Lilian.
Yes.
Unakuta mimi niko kwenye ndoa miaka 14.
Yeah.
Nina watoto wawili. Unakuta mdogo wako umemchukua, kuna ile hebu kaa na mdogo wako msaidie kitu fulani na hivi na hivi, umtafutie shule ama labda chuo ama kazi umsaidie.
Yes. Yeah.
Lakini wengi wao hasa hasa mabinti wa sasa hivi wana misbehave sana, wanajiachia. Unakuta amerudi toka either ametoka chuo amerudi ameoga nini, anapita na kikanga kimoja hapa
Ndio shemeji, kwa nini sahau?
Kwa shemeji yake. Like seriously.
mbele ya shemeji yake anapita na
Jamani, naomba no, Baby Sky.
Ti jamani, alafu
Mimi naomba tubadilishe narrative.
hivi vitoto sijui vikoje.
Please, please. Hivi vitoto, hivi vitoto, hivi vitoto.
I'm telling you. Yaani kweli. Alafu ni vya miaka 25 hapo 20 ngapi mpaka 20, yani ni shida.
Lily, Lily, Lily. Hivi vitoto Vinapita na kanga moja, nakubaliana nayo kabisa, sawa, havina adabu.
Yes.
Lakini hivi vitoto wakati vinaishi nyumbani kwa baba na mama, kulikuwa gate kali, hakuwahi kupewa nafasi ya kuwa na relationship na kijana, umeelewa? For the first time anakutana na mwanamme na kuwa naye free ni yule mume wako ndani ya nyumba.
Shemeji yake.
Look here. Na bahati mbaya mume wako is a smooth talker.
Hey!
Umenielewa? Bahati mbaya mume wako anajua kumwaga madawa, sawa? Kwa hiyo unachotakiwa kabla Babysky hujamlaumu mdogo wako, sawa? Mwambie kabisa, mwambie bwana, you my sister, right? Huyu ni shemeji yako na atabaki kuwa shemeji yako. Utakapomuona amevaa hicho kidude, mfundishe ni jinsi gani anatakiwa kuwa the girl ndani ya nyumba. Let's don't touch. Jamani, naomba niwaambie, tusiassume anajua. Amekutana na mwanamume and she is free na mwanamume for the first time in her life.
And that man, yani ni mume wangu kweli.
Umenielewa? Naomba niwaambie, psychologically kila mmoja kuna point roho yake inatua chini. Roho ikitua itaokota kilichopo chini. Tusikatae, wote sisi ni wanawake, sawa? Kama ndio mara ya kwanza anakutana na mtu wa kumpa all the care, sawa? Yeye ndio anayetoa hela, yeye ndio anayefanya hivi, yeye ndio anayemuongelesha kwa that base. Mfundishe mdogo wako mapema kwamba that crush ambayo anaweza kudevelop kwa shemeji yake, it is not right. Problem tunaassume mno, tunaassume hivi vitu kwamba ni foolproof. Hapana, kwenye nyumba zetu sasa hivi vitu ni vingi mno. Unaishi na mdogo wako, unaishi na mdogo wako wa kiume, mwambie, kwa sababu kuna siku mdogo wako wa kiume pia anaweza kugeuzwa. Kwa hiyo ongea na wadogo zako, wafundishe, waambie, na lazima umwangalie mume wako kama mwanamume yoyote na binadamu yoyote ambaye anaweza akaskip boundaries.
Asante sana Aunt Sadaka. Makofi kwa Aunt Sadaka. Nina barua nyingine katika mkono wangu inasema mama Yes.
Lillian, Lillian, come on.
Carry on, carry on, carry on mama.
Come on. Nataka niseme kitu kuhusiana na hilo.
Yeah.
Naweza nikamuunga mkono Auntie Sadaka kwa hilo, lakini kuna ile tunaita kuna vitu ambavyo tunakuwa tunajisahau kama mke ndani ya nyumba, tunakuwa tunajisahau.
Auntie Sadaka, yes. Yeah.
Kwa mfano, mume wako anahitaji kupelekewa maji asubuhi ya kuoga, unamwambia dada, hebu mpelekee, au kama mdogo wako yupo pale, hebu mpelekee maji ya kuoga bafuni.
Yes, yes.
Hayo yapo.
Kwani ni vibaya jamani nikimtuma dada akampelekee maji mume
Subiri,
Jamani, kwa nini anapelekewa ni kiwete?
wangu?
naenda kwenye pointi yangu.
Okay.
Mama Kaisi,
Hebu bwana, haya mambo ya kupelekeana maji asubuhi, huyu bwana ni kiwete.
Yeah.
No, hapana. No, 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 no.
Asante.
Tulia kidogo.
Asante.
Baby Sky.
That's what I'm talking about.
Baby Sky tulia kidogo. Baby Sky tulia kidogo.
unatimiza majukumu kama mke ndani ya nyumba, kama mke ndani ya nyumba.
Hakuna kutimiza majukumu. Wanangu wengi hapa, mimi naweza kuwa ni mama yenu, naweza kuwa ni anti wenu, lakini ni mwanamke mwenzenu. Mimi naomba niwaambieni ukweli.
Kuna shawa
Na hebu kidogo, na wala msitoke mkasema kama Mama Terry anatupotosha. Jamani, sisi wa mama ndio tumeweka mfumo dume unaokuja kututafuna sisi wenyewe. Unatutafuna mfumo chatu, tumemfuga wenyewe, anatula sisi. Mtoto toka mdogo wa kike anafanyishwa kazi zote za kipundapunda ndani ya nyumba. Mtoto wa kiume anakaa ni mfalme mawitikitiki. Wewe unaenda jikoni utakuwa bwege wewe. Nenda kwa wanawake huko. Lakini tumbo anapokula si kwa wanawake. No.
No.
Mimi nakataa.
Kabisa.
Mwanamume anapokuoa, hata Mungu kutokana na vitabu vitakatifu alimwambia Adamu, nimekuletea mwenza.
Big no.
Msaidizi,
msaidizi,
Hakumwambia nimekuletea mjakazi.
mpiga kazi wake, sio mpiga kazi wake.
Kwanza kwa dunia ya leo, watu wengi sana mijini nyumba zao zina mabomba ya maji na wana mashawa ya kuogea.
wanatumia shawa. Shawa, sawa sawa.
Okay.
Na kama hakuna
Lakini kule ambako sawa Baby Sky, kule ambako hakuna, Huyu bwana abebe ndoo yake ya maji.
Akaweke bafuni.
Anabebewa kwa nini? Anabebewa ni mlemavu.
Unajua nini Mama Terry? Mwanaume ameonekana kama ni mfalme na mwanamke ni kama kijakazi. Hicho kitu sio sawa.
No way. Hapana.
Alafu sikiza nikwambie kitu Aunt Sadaka. Unajua tangu akiwa mtoto mdogo mvulana anaonekana kama mtu special na msichana anaonekana kama mtu wa kupiga kazi. Na ndio maana mvulana akiwa ndani chumbani kwake, chumba hajui kutoa neti, hajui kujifulia, hajui kichumba, hajui kufanya kile. Huyu ni mtoto wa kiume. Ninyi wamama ambao mna watoto wa kiume, na ndio maana inakuwa shida Mama Terry kwamba mtu anapokuja sasa kwenda kuoa, huyu mama mwenye mtoto wa kiume anataka apate binti wa uhakika wa nguvu, wakati wa kwake hajamwandaa kuwa wa uhakika na wa nguvu.
Lakini
Sawa, hebu kidogo, hebu kidogo,
Haiwezekani.
Mama Kaisi, Mama Teli,
hebu kidogo, hebu kidogo.
Hey, hey, hey.
Hebu kidogo.
hapo nataka niseme kitu.
Hebu, Sawa.
Ndio hapo unakuta mwanaume sawa ajipelekee maji huko, atakapoona kuna tofauti, aidha wewe upo kazini, shemeji bwana, ngoja nikuwekee, shemeji bwana, ngoja nikupelekee maji bafuni, au nani baba, ngoja nikupelekee maji bafuni.
Shika mic vizuri baby. Shika mic vizuri.
Anaona tofauti, anatengewa hiki, anafanyiwa hiki, ndio hapo anapata ushawishi,
Mama Terry, Mama Terry na Mama Debora, Mama Terry na Mama
Mimi naomba kukwambia, hebu
anapata
Debora,
manake
ushawishi, na
Mama
jamani,
ndio sababu
Terry na Mama Debora, Mama Terry na Mama Debora, halahala mdomo.
ndio Women Matters sie tunazungumza bro. Sawa.
Naomba niwaambie kweli, sawa?
Sawa.
Naomba niwaambie kweli,
Sawa.
tuna gender roles, sawa?
Yeah.
Ndio.
Kwa namna ambayo sio lazima mimi nimpelekee maji kila siku, sawa? Kuna siku na yeye atoke afue chupi zangu anazozikuta bafuni.
Wanafua.
Sasa sikiliza basi.
sasa hiyo ya kufua chupi bafuni.
Sikiliza, naunga mkono the gender roles, lakini mabinti zangu huku ndani mkiwaambia msipeleke maji, unampa kichaa rungu kwenye nyumba ya glass.
Never, nakataa. Hebu kidogo, hebu kidogo tusikilizane. Jamani, hebu tusikilizane. Mimi nilikuwa na ndoa ya miaka 30. Kwa hiyo nina mamlaka na madaraka ya kuweza kuzungumzia mambo ya ndoa. Na mimi pingu za maisha alifungua Mungu mwenyewe. Mume wangu alifariki, sikuachika wala sikumwacha. Na namfikiria mpaka kesho kutwa. Lakini hakuna siku katika ndoa yangu, sisemi na nyie mfanye hivyo kwenye ndoa zenu, inategemea malezi yenu na kukubali kwenu.
Mwanamme wa namna gani?
Mimi nilitoka bahari ya Hindi nikaenda bahari ya Atlantic, niliolewa na raia wa Nigeria.
Naona sasa.
Hakuna naona sasa. Nigeria nimekuta mila zao na desturi, hakuna wa kike, hakuna wa kiume.
Tulee watoto hivyo.
Wamama wanahakikisha watoto wao wa kiume wanajua kupika, wanajifulia.
Kumbe
Kwa hiyo akioa hana lazima afuliwe na mkewe, ni mapenzi yao.
ndio mapenzi ya sadaka.
Umeelewa eh?
Mapenzi.
Lakini sisi kwetu mtoto wa kiume ni kama haramu asiingie jikoni. Mimi watoto wangu wa kiume wanapika mpaka keki, kwa sababu sikubali. Sina wa kiume, sina wa kike, wote wanajua. Wanajua kwamba nyumbani tunasaidiana. Sasa mimi nazaa, halafu nibebe mindoo ya maji nimalize mgongo wangu.
Fue majinsi, mtu yuko pale
Mimi mume wangu kabla hajanioa nilimwambia, nilimcheki, nikamwambia sikiliza bwana, litakalo nifanya nisikubali kuolewa na wewe, pamoja na kwamba una mashairi mengi, maana wanaume wa kwetu na wafahamu wengi mapenzi yao ni makavu. Wewe ya kwako naona unaweka mbolea na maji, lakini hizi jeans na makodroi unaovaa mimi sifui. Akaniambia usifue, mimi nitafua zako, mimi najua kufua, najua kupasi. Na ndivyo tulivyoishi miaka 30. Sikufua hata kitambaa chake cha handkerchief, sikufua mimi. Nasema ukweli wa Mungu.
na sio limbwata na sio ujinga na sio kwamba walikuwa hawana mapenzi.
Sikufua. Na West Africa wenzetu wa magharibi wanaume wanapika sana kwa sababu ni wamelo sana, wanapenda sana kula. Lakini sisi kwetu mwanamume anakaa. Nimeona familia moja, mama ana mimba ya kuzaa kesho kutwa, maana kesho kutwa yake alizaa, amekalia minguo ya mume Mijinsi ameinama, amejipinda, anafua.
Kisa
Mapenzi gani? Yaende jehanamu, sina haja nayo.
na yaende. Sikiliza nikwambie kitu mwanamke, swala la mapenzi Lilian sio swala la mila na desturi.
Sawa.
Swala la mapenzi, swala la ndoa ni mahusiano, ni mapenzi, ni makubaliano.
Sawa. Okay.
Tunabadilisha, mimi na vyangu naleta kwako na vyako naleta kwangu. Sasa hiyo kuto kumwandaa na kumtengeneza mtoto wa kiume ndio imewapelekea watoto wengi wa kiume wake zao wanapojifungua na kuwa wajawazito wanawaleta mama mkwe na mawifi wanakuja kukoroga hizi ndoa, kwa sababu watoto wa kiume hawajaandaliwa. Lakini watoto wa kiume watakapokuwa wameanza kuandaliwa katika hivi vizazi vyetu vya sasa, watafanya ndoa nyingi kuwa na utulivu.
Yeah.
Unakuta mama mkwe anakuja anakaa hapo, anaanza kufuatilia mtoto wake wa kiume, kala kanywa, kafanyaje kafanyaje. Ni kwa sababu huyu mvulana hajui kujihudumia. Na kwa sababu gani mvulana asijue kujihudumia? Kumfulia mume wangu boxer, kumfulia soksi ni moja ya mahaba,
Mama Kaisi,
Sawa.
na sio lazima.
ni wachache
Sio lazima.
Sio lazima. Yani Lilian, ukiingia kwenye daladala, kwenye mwendo kasi, wanaume wengi, sio wote, unakuta mtu umekaa naye hapa, harufu inayotoka huku, eti kisa mume wake, mke wake hajafua.
Yes. Hapana, huo ni uchafu binafsi.
Wewe mwenyewe ujisikii kwamba hii nimevaa leo nifue.
Tena Mama Kaisi, hebu kidogo kwenye daladala usilogwe ukawa umekaa kwenye daladala umepata kiti, alafu ni cha kwenye hii njia ya kutokea na kuingilia, halafu kijana wa kiume amevaa katakei yuko jirani na wewe, akiinama namna hii utafikiri uko kwenye dampo la Vingunguti huko.
Nguo ya ndani imekuwa ya nje. Nguo ya ndani imekuwa ya nje.
Haya.
Hawajipendi.